Jina naitwa Baraka Mlida Maenga, ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza. Ukatili wa kijinsia husababisha wanafunzi anaweza hata kuacha shule. Kwa mfano walimu hata anapoingia darasani kila siku anakuambia we hauna akili, ni mojawapo ambayo inasababisha wanafunzi kuweza kuacha shule.
Kwa majina naitwa Lucia Selemani Kakolo, ni mwanafunzi katika shule ya sekondari Mpanda Ndogo. Hatutakiwi kuonesha ukatili, na kama ikitokea kuna ukatili natakiwa tutoe taarifa katika sehemu husika, mfano vituo vya polisi na sehemu zingine mbalimbali.
Kwa majina naitwa Samuel Amos Ngabi, ni mwanafunzi kutoka shule ya sekondari Mpanda Ndogo, nasoma kidato cha kwanza. Nimepata elimu kuhusu jinsi ukatili wa kijinsia ambavyo unaathiri katika jamii. Ukatili wa kijinsia ni hatari, unaathiri jamii pamoja na watoto wanaofanyiwa ukatili wa kijinsia kisaikolojia. Pia ukatili wa kijinsia unaweza kusababisha vifo.
Kwa majina naitwa Baraka Maliba, natokea shule ya sekondari Mpanda Ndogo. Kutokana na mafunzo tuliyopata leo, tumejifunza kuwa ukatili wa kijinsia ni hatari kwa maisha ya binadamu.
Nikifanyiwa ukatili naweza kuripoti kwa viongozi.
Naitwa Shua Malaki Doto, nasoma kidato cha kwanza katika shule ya sekondari Mpanda Ndogo. Ukifanyiwa ukatili unaweza ukaripoti kwa viongozi mbalimbali wanaokuzunguka katika mtaa huo au ukaenda kuripoti katika kituo cha polisi.
Mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya Mpanda Ndogo Sekondari. Nikifanyiwa ukatili shuleni, naweza kuripoti kwa mkuu wa shule. Nikimkuta mdogo wangu kafanyiwa ukatili wa kijinsia, tamwambia mama akaripoti kwenye kituo cha polisi au kwenye wale ambao wanamzunguka viongozi mbalimbali.